A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada ya rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunaendelea na darasa letu katika mlango wa muamalat, na kiwa tumeanza buyu, biashara na masharti ya biashara kuwa sahihi na vitu gani inajuzu kufanya biashara na vitu gani havijuzu kufanya biashara. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu an an-nabi sallallahu alayhi wasallam qala la tasurru al-ibla wal ghanam. Hadithi ambayo inasimuliwa na Abu Huraira, Mwenyezi Mungu amwie radhi, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema kwa maana ya kukataza, la tasurru al-ibla wal ghanama, msifanye ghishi katika biashara ya wanyama. Akataja wanyama wawili hapa, ngamia na mbuzi, kulingana na mazingira. Na ghishi inayofanyika kwa wanyama, hii tasria, maana yake mtu akitaka kumuuza ngamia wake au mbuzi wake, anamwacha muda wa siku mbili tatu hata wiki, hamkamui, kwa lengo la kumhadaa mnunuzi, akidhani kwamba ngamia huyu au mbuzi huyu au hata ng'ombe huyu ana maziwa mengi. Aliyekuwa akikamuliwa kila siku, ukimwacha siku tatu bila kumkamua, kile kiwele kinavimba. Kiwele ni ule mfuko wa maziwa, unavimba, unajaa. Alikuwa kila siku anakamuliwa, na inawezekana kwa siku moja anakamuliwa mara mbili, asubuhi na jioni. Ukimwacha siku mbili bila kumkamua, kiwele kinavimba. Mnunuzi anaweza akasema, ah, mashallah, ngamia huyu, mbuzi huyu, ng'ombe huyu, nitafaidi sana maziwa. Ndicho hicho kataza Mtume, msiwaache ngamia bila kuwakamua kwa siku mbili tatu, au mbuzi au ng'ombe, kwa lengo la kuwauza baada ya siku tatu au ya nne. La tasuru al-ibla wal ghanam, amekataza. Ikitokea sasa mtu kauziwa mnyama ambaye kaachwa kwa siku tatu nne bila kukamuliwa, famani ibtaaha, atakayemnunua ngamia au mbuzi au hata ng'ombe, baada ya kuwa amefanyiwa tasria, fahuwa bikhairin nadharaini, ana hiari. Umeshanunua huyo ngamia wako kwa kudhani kwamba ana maziwa mengi, au mbuzi ukidhani ana maziwa mengi, au ng'ombe ukidhani kuwa ana maziwa mengi. Mtume anasema bikhairi nadharaini, ana hiari kati ya mambo mawili. Baada ni yahlibaha, baada ya kumkamua. Taona hadithi nyingine inayofuatia imetaja ni siku tatu. Wanasema mnyama aliyoachwa bila kukamuliwa, ukimkamua siku tatu mfululizo ndio utajua. Siku ya kwanza atatoa lita 10, siku ya pili 7, siku ya tatu 4. Na siku zinazoendelea baki itakuwa ni 4 tu, amerudi katika hali yake ya kawaida. Kwa Mtume anasema atakuwa na khiari kati ya mambo mawili, lakini baada ni yahlibaha, baada ya kumkamua. Ukimkamua mara moja huwezi kujua. Kamua na siku ya pili, kamua na siku ya tatu, ndio utajua nini kilifanyika hapo. Hiyo khiari kati ya vitu viwili Mtume akabainisha, anasema inshaa amsakaha, akitaka atabaki naye baada ya kujua kwamba kilichofanyika hapa ni utapeli. Ameachwa siku kadhaa hajakamuliwa. Nilipomkamua siku ya kwanza maziwa lita 5, siku ya pili lita 4, siku ya tatu lita 2. Ukishajua hivyo, Mtume anasema una khiari kati ya mambo mawili, ubaki naye, wa inshaa, na akitaka huyu aliyofanyiwa aliyouziwa mbuzi au ng'ombe au ngamia katika sura kama hiyo, raddaha, akitaka atamrejesha na sheria itamsimamia. Maana mnunuzi hana kusema bwana kitu kishauzwa hapa kirejeshwi tena. Hii tunafanyia na sisi tu, lakini sheria ya Kiislamu kama ingekuwa inafanya kazi, mnunuzi anaponunua kitu akikuta kina kasoro ambayo hakuijua mwanzo, anayo haki ya kurudisha. Wa inshaa raddaha, na akitaka atairejesha au atamrejesha mnyama, lakini wasaan min tamrin, na atarudisha na pishi moja ya tende. Muttafaq alayhi. Hadithi hii muttafaq ala sihhati katika Sahih Bukhari na hadithi namba 2148 na katika Sahih Muslim ni hadithi namba 1515. Sasa hapa atamrejesha huyo mnyama wasaan min tamri, na pishi moja ya tende. Qala al-Fauzani, limadha saa min tamri, kwa nini anarudisha na pishi moja ya tende? Hadha muqabil al-labn alladhi halabahu minha.
Badili ya yale maziwa. Maana alipomkamua siku ya kwanza maziwa akayatumia. Sasa mashallah lita 7 mara moja. Kamkamua siku ya pili lita 5. Haina maana yale maziwa atakuwa ameyaweka, na hata kama akiweka baada ya siku 3 yatakuwa yameshabadilika. Kwa hiyo akitaka atamrejesha ngamia au mbuzi au ng'ombe kwa aliyemuuzia. Bwana, ng'ombe wako huyo hapo, mbuzi wako huyo hapo, ngamia wako huyo hapo, nipe pesa zangu. Na maziwa niliyotumia siku 2 3, pishi moja ya tende hapa, kilo 2.5 za tende. Hiyo ni hadithi ya kwanza. Wali Muslim, lakini katika riwaya ambayo imepokea Imam Muslim, fahuwa bil khiyari thalathata ayyam, anayo khiyari kwa muda wa siku 3. Na ndio maana nikasema ukikamua mara moja huwezi kujua, rudia mara ya pili, kwa maana siku ya pili na siku ya tatu ndio utaziona sasa zile tofauti. Ndio maana riwaya iliyopokea Imam Muslim anasema fahuwa bil khiyari thalathata ayyam, ana khiyari kwa muda wa siku 3. Wa fi riwayatin lahu, lakini katika riwaya nyingine ambayo imepokea Imam Muslim, lahu allaqaha al-Bukhari, hadithi ambayo kaipokea Imam Muslim lakini kaitilia taaliki Imam Bukhari, waradda ma'aha sa'an min ta'am. Hadithi iliyotangulia imesema chakula chenyewe ni nini? Ni tende. Hapa anasema wa sa'an min ta'am, na pishi moja ya chakula, lakini akasema la samra, lakini isiwe samra. Samra ameelezea shekhe hapa kwamba alhinta, ngano, ni ngano ambayo thamani yake ipo juu. Qala al-Bukhari wat-tamru akthar, na tende ndio ilikuwa ikitumika zaidi katika vyakula vikitumika kipindi hicho, tende ndio ilikuwa ikitumika zaidi. Hiyo ilikuwa ni hadithi ya kwanza, riwaya tu tofauti, kuna maneno yameongezeka. Hadithi ya pili, wa an Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu qala man ishtara shatan, atakayenunua mbuzi, muhaffalatan, atakayenunua mbuzi ambaye amefanyiwa tasria, kaachwa siku 2 3 bila kukamuliwa, kwa lengo la kufanya utapeli, kumhadaa mnunuzi. Faraddaha, baada ya kugundua kwamba kafanyiwa utapeli akamrudisha mbuzi yule, falyarudda maaha, basi amrudishe mbuzi huyo, sa'an, pamtaja tu, na pishi moja. Hadithi ya kwanza pishi moja tende. Hadithi ya pili, riwaya nyingine imesema pishi ya chakula, na hii imesema swaa, pishi tu, haijataja kitu kingine, pishi ya nini? Rawahu al-Bukhari. Maana yake yale maziwa ambayo ameyatumia kwa muda wa siku 2 au 3 atayalipia, lakini yeye atarudishiwa pesa zake na kumrudisha yule mnyama kwa mwenyewe. Lakini kama atataka kubaki naye baada ya kujua kwamba uwezo wake huyu sio lita 5 zile nilizoziona siku ya kwanza au lita 10 nilizoziona siku ya kwanza, uwezo wake huyu kwa siku ni lita 3, akaamua kuridhika kubaki naye, hiyo ni hiari yake. Akiamua kurejesha atamrejesha, lakini yale maziwa ambayo ametumia kwa ule wa muda siku 2 3 atayalipia. Wazada al-Ismaili, hadithi ya pili al-Ismaili ameongeza sema min tamrin, pametaja tu saa, pishi. Riwaya ambayo imepokea al-Ismaili anasema pishi yenyewe ni ya tende. Hadithi ya tatu na ya mwisho katika darasa ya leo, wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam marra ala subra ta'am. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipita sehemu panauzwa chakula. Subra ni mkusanyiko wa chakula, rundo wa chakula, kama vile anavyoweka sokoni mchele, mahindi, sijui maharagwe, karanga. Alipita sokoni, alipita sehemu panauzwa chakula katika sura kama hiyo, fa adkhala yadahu fiha, akaingiza mikono yake Mtume ndani ya kile chakula. Fanalat asabi'uhu balalan, alipoingiza mikono yake vidole vikagusa ubichi chini. Kaona juu, mashallah, kinavutia. Faqal, baada ya kuona kuna ubichi, kaingiza vidole, kuna ubichi, mbona chini hii ngano au mchele mbichi chini kuna ubichi. Mahadha ya sahiba taam, nini hiki? Ewe unaofanya biashara ya chakula, nini hiki? Mbona sura ya juu na chini tofauti? Qal, anajitetea yule akasema, asabahu samaa, imenyeshewa. Asabahu Asabatuhu samaa ya Rasulullah, imenyeshewa. Faqala, Mtume akasema, kama imenyeshewa, afala ja'altahu fawqa at-ta'am, kwa nini ile mbichi usiweke juu watu waione? Kasoro watu waione, mbona umeificha? Na mara nyingi unaponunua utakwenda kuona kufika nyumbani. Kai yarahu nnas, ili watu waone ile kasoro. Man ghasha falaisa minni, yeyote atakayefanya ghishi basi si katika wafuasi wangu. Akamwambia hapo hapo, hii ni ghishi. Kama imenyeshewa, kwa nini ile yenye athari ya kunyeshewa umeweka chini, juu inaonekana nzuri? Mnunuzi atavutika na hii sura ya juu, lakini wakati unapima utapima ile ya chini. Malasafi shadid, kwa masikitiko makubwa, jana soko letu ile nimeuziwa kitu katika sura kama hiyo, na sijui ni kwani labda nilikuwa siko makini, nilikuwa nimetingwa, sikumwangalia vizuri anavyopima. Nafika nyumbani nilichonunua tofauti tofauti kabisa. Sasa wafanyabiashara wanafanya kitu kama hiki. Ukianzia hadithi ya kwanza, ya pili na ya tatu, zote zinakataza utapeli katika biashara. Zote ni sura za utapeli. Kwa wanyama watu wanafanya utapeli, anamlisha, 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 hamkamui siku mbili tatu nne mpaka wiki, afu anakwenda kumuuza. Ukimuona unasema mashaallah, lakini kuna kitu kimefanyika, huu ni utapeli. Lakini Mtume amesema huyu ana khiari. Atakayejua kwamba ametapeliwa katika mnyama aliyomnunua, kwamba ameachwa siku kadhaa hajakamuliwa, akidhani kwamba ana maziwa mengi, baada ya kugundua kwamba hana maziwa mengi, akitaka atabaki naye, ni khiari yake, lakini akitaka anaweza akamrudisha apewe pesa zake. Maziwa akayatumia siku mbili tatu, haya maziwa atalipia pishi moja ya tende. Hadithi ya kwanza utapeli katika wanyama, na hadithi ya pili pia vile vile imezungumzia utapeli katika wanyama. Hadithi ya tatu utapeli katika vyakula vya nafaka. Mtume kaingia sokoni anafanya ukaguzi, na ndio viongozi wanatakiwa hivyo. Umar bin Khattab alikuwa akiingia sokoni na mpaka akasema, man lam yatafaqaha fi din fala yabi' fi suqina, yule ambaye hana ujuzi uelewa wa dini nasemaje, fiqh ya dini, asifanye biashara katika soko letu, maana yake atadhulumu. Hao ni viongozi Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini tumeona masahaba zake waliokuja baada yake walikuwa wakitembelea masoko na kufanya ukaguzi. Kwa hiyo hadithi zote tatu hizo kwa ujumla zimekataza utapeli kwa aina mbalimbali. Hadithi ya kwanza na ya pili utapeli katika biashara ya wanyama, lakini hadithi ya tatu utapeli ambao unafanyika katika biashara ya chakula na hasa hasa vyakula vya nafaka. Utapeli hauruhusi. Mtume akamalizia katika hii hadithi ya mwisho, man ghasha falaisa minni, atakayefanya ghishi si katika mimi, si katika wafuasi wangu. Tutaishia hapo hadithi tatu kama ilivyokuwa kawaida, hadithi tatu kwa siku, na kama kuna sehemu mtu hajafahamu au anataka ufafanuzi zaidi, falyatafadhal mashkura.